Nilipewa sumu, tumbo madonda, ugonjwa wa figo, pressure, moyo kuvimba, ebela, yani vitu baada ya sumu sasa. Vitu vyote hivyo vilijitokeza tokeza baada ya kwenda kupimwa Burundi. Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi mwenyewe nilisikia sikia hivyo kwa watu kutokana tulivyoachana. Sasa baada ya kuachana kama siku ngapi huko mbele, hali ikawa kama imekuwa mbaya. Sasa watu wakawa wanafikiria Lombakola bale ana watakuwa wamempa sumu, lakini mimi sipo huko. Unajua bwana, tunaishi na watu hatujui baba wetu wako wapi, hatuwajui. Tunacheka na mtu unakula naye, lakini haujui vitu ambavyo viko moyoni vibaya ambavyo anakupangia wewe. Kwa Swagger Boy kama amepata hivyo, basi tuseme kwa upande mwingine ni mipango ya Mungu, kwa sababu anasema Mungu anakuwa anapanga, wewe binadamu unapanga, Mungu anapanga ya kwake.
Ebara, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, Ubora Misuma Kimwanya kwenye mic, nyuma kamera nipo na Mchina mweusi. Ebana, leo ni siku ya pili tena tunakuja kuishi na KD Mnyama baada ya kupiga naye story kuhusiana na magonjwa yake, tukaona kwamba sio mbaya tuje tena bwana tuishi naye kwa sababu kuna ule ukweli ambao ulibaki. Akazungumza kwamba bwana, kuna magonjwa mengi ambayo yalinisumbua, lakini licha na yote hakuyataja na kuyasema kwamba ni magonjwa mangapi au ni magonjwa yanayofahamika kwa jina gani kuhusiana na kumsumbua kwenye mwili wake. Leo tupo naye, tutapiga naye story na kuna mengi sana ambayo utafahamu bwana, licha na wenzake wasanii wanafanya vingi, lakini yeye haonekani. Tukaona kwamba sio mbaya tuishi naye dakika kama na hizi. KD Mnyama, mambo anasemaje?
Ndio baba, kwema tu sana, Mungu anasaidia.
Wakati zinaenda. Bwana, leo naona kwamba ni siku nzuri sana na naona kicheko kinazidi kufunguka rafiki yangu, maisha yanazidi kusonga licha na siku ile ambayo tulifika hapa tuliona unyonge unyonge kidogo. Vipi hali lakini maendeleo yanaendelea vizuri ya magonjwa?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu niko sawa. Na unajua siku hazifanani. Yaani kama leo umenikuta na kicheko cheko, sijui ni kwa nini. Sijatumiwa hela. Yaani hakuna kitu chochote nimefanya, tunajikuta niko hivi. Yeah.
Ipi sababu ya kucheka sana? Labda umefurahi kutuona wageni tumefika, au shemeji yetu kuna kitu ambacho alifanya ni kizuri kwako?
Hapana, nimefurahi tu. Nimefurahi kuwaona. Pia sijui sababu zingine za zimesababisha niwe hivi. Mimi naona tu ni siku yangu imeamua, Mungu ameamua iwe siku nzuri kama hivi unavyoiona.
Labda ukuamka na ule uchovu wa mwili kuuma.
Uchovu wa mwili sikuamka kwa sababu niliamka na kuanza kutembea tembea.
Sawa, nafikiri tulikuja hapa mara ya kwanza tukapiga story kuhusiana na vitu ambavyo vilikupitiaga miaka ya nyuma au miezi ya nyuma, siku za nyuma. Tukazungumza vitu vingi sana, lakini kuna baadhi ya mashabiki zako ambao waliniambia kwamba bwana, licha na wewe kupiga na story, lakini wanataka wafahamu ya kwamba magonjwa ambayo yalikuwa yanamsumbua. Tulisikia sununu kwamba kuna magonjwa mengi sana ambayo yalikuwa yanamsumbua. Yapi ambayo yalikuwa yanakusumbua sana sana, licha na ile ambayo wengi sana walifahamu ya kwamba ni sumu ambayo ilikuwa inakusumbua?
Baada ya sumu, kwa sababu sumu iliacha imeathiri, nafikiri kuna magonjwa mengine ambayo yalibaki baki na niliyataja kwenye ile verse, nafikiri kwenye ile interview ya kwanza niliyataja yote. Sasa au mashabiki sijui anaulizaje, na wakati walifuatilia kule walisikia kila kitu.
Sawa, si unajua kwenye vesi labda wakupata kuelewa, kwa sababu si unajua uimbaji bwana, je, wana hip hop uoga, mnazungumza mambo kiuharaka haraka sana. Yaani ina maana kwamba unaweka ile hatua yenu ya kuimba, mnaimba kwa uharaka, watu wengine hawapati kuelewa. Lakini kuna mzee mmoja hivi ambaye alinitagi, alitokea DRC, alisema kwamba nije nikufuate na tuzungumze zaidi, kwa sababu anataka ajue, na ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana uimbaji wenu na gisi vijana wa Bembe bwana mnavyoipeleka Bembe to the world kimataifa, ina maana kibembe kwenda kimataifa. Ndo sababu msingi wanataka wajue ule ukweli ni kitu gani ambacho labda unaweza ukawaambia kwa utaratibu, kwa upole, ili wapate kuelewa zaidi kuhusiana na magonjwa yote.
Ndio nilipewa sumu, tumbo madonda, ugonjwa wa figo, pressure, moyo kuvimba, ebela, yani vitu baada ya sumu sasa. Vitu vyote hivyo vilijitokeza tokeza baada ya kwenda kupimwa Burundi. Ndio.
Kwa hiyo vilikujaje kwanza? Ilikuwa sababu ni sumu ndio ilienda kuchokoza magonjwa yote, au kuna ile nayo watu walichangiza kidogo mkono?
Ni sumu. Sasa sumu si nimepewa na mtu.
Na huyo mtu ndo sababu sasa ya hivi vitu. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje kwanza baada ya wewe kusikika kwamba una magonjwa yote haya?
Ilikuwaje? Baada ya kusikia tulichukua hatua ya kuanza kutumia dawa na kutibiwa tu.
Baada ya kutibiwa ndio ikagundulika kwamba una magonjwa mengine zaidi.
Sio baada ya kutibiwa, baada ya kupimiwa. Nilivyopimiwa nikaonekana na hayo magonjwa mengine, ndio sasa tukachukua ile hatua ya kuanza kutumia dawa. Matibabu.
Wengi sana walidadisha kwamba bwana, licha na kusemekana kwamba umepewa sumu, walichangiza, na kuna watu ambao walisema ukweli kwamba bwana, mimi sijui kama ni ukweli, lakini kwa upande wao walisema ukweli wao ya kwamba aliyechangiza sana kupatia sumu ni Nyagomeni. Yani ina maana msanii mwenzio ambayo ni ndugu yako kwenye magonjwa ambayo alihangaika na wewe, na watu wengi waliona bidii yake, lakini watu walisema hiyo ya kwamba Nyago naye amechangia. Hii kwa upande wa familia pia mliwahi kuzungumza kuhusiana na hiyo swala?
Sasa hao watu ni wenyewe, kila mtu ana mtazamo wake. Mimi mwenyewe nilisikia sikia hivyo kwa watu kutokana tulivyoachana. Sasa baada ya kuachana kama siku ngapi huko mbele, hali ikawa kama imekuwa mbaya. Sasa watu wakawa wanafikiria Lumbakalo bale ana watakuwa wamempa sumu, lakini mimi sipo huko na sikuwahi kufikiria kama wenyewe watanifanyia, wanaweza wakanifanyia vile, yani akili yangu haipo huko. Ndio. Kwa kama watu wanazungumza wenyewe wazungumze kwa mtazamo wao wanavyoona. Vitu vya sumu, alafu nilipewa usingizini. Usingizini ni mambo ya uchawi uchawi. Hayo mambo sio ya kutajataja watu ambao una uhakika nao. Ndio.
Wengine wanasemaga kwamba bwana, ukimuona mtu amepewa kitu usingizini huwaga anaonaga picha ya watu ambao wanakula nao au wanakuja kumpa hayo mambo. Ulibahatika kuona watu ambao unawafahamu kwenye usingizi?
Sasa mimi sikumbuki sasa. Yaani mimi na ile tabia hata nikiota ndoto naamka siku, yani inaweza nikaiota kwa huo huo usiku naikumbuka, hapa nimeenda hivi nimeenda hivi. Asubuhi naamka sifuri, kichwani hakuna kitu. Kwa ishakuwa muda mimi sikumbuki kama niliona watu kama sikuwaona sikumbuki. Na sikujua kama yani kipindi napewa au kama siku hiyo sikujua kama nilikuwa nakula vitu, yani sikuamka kwamba najua huku usiku nilikula vitu, hapana. Baada sasa kwenda kwa mganga kule kwa mtaalamu, ndo alivyosemaga kwamba huyu umepewa sumu na sumu ya usingizini. Sasa baada ya kusema ndo nikajua kwamba hii sumu ni ya usingizini. Lakini kipindi nimelala nimeamka sikujua kama nilikula usingizini au nini, yani sikuelewaga chochote, yani sielewi chochote.
Kuna ile namna ya sununu ambayo alikuja kukuambia, kama vile kukuambia kweli watu wanazungumzia ni mimi ndo ambaye nimekupa sumu. Aliwahi kukuambia ndugu yako Nyago au timu yote ile ya nani ya Kirui Bizoshi?
Sasa hayo mambo mimi sijui. Yule hajafanya hivyo. Kwa jinsi ninavyomjua mimi hawezi akafanya vile, angerula paka hawezi akafanya hivyo. Yaani familia yote ya Kirui haiwezi kafanya hivyo kwa sababu wale ni familia. Na nimekuambia bwana, wao wanavyosema hivyo, wanaosema hivyo, huo ni mtazamo wao, wanaona kutokana na mazingira yetu tunavyoishi. Ni wenyewe waache wazungumze tu wanavyojisikia. Naona mtu akishakuwa na hali kama ile, umaarufu maarufu nini, maneno yanakuwa mengi mengi. Kwa acha wazungumze tu. Ndio.
Sawa. Ipi hali zile dalili za kusikia kwamba bwana roho inavimba, sijui ebela, sijui figo? Kuna zile dalili ambazo unaweza ukamtaarifu mtu ili apate kuelewa kwamba naye akizisikia kama jinsi ulivyokuwa unaanza kujisikia baada ya wewe kuwa unatibiwa sumu na baada ya wewe wenyewe kukupima kwamba una haya mengine magonjwa, labda unaweza ukamwambia ili apate kuelewa kwamba hivi ninavyosikia bwana, labda ni ebela au ni figo nayo inasumbua.
Mimi sijui. Kwanza hata hiyo ebela yenyewe ukisema nitolee na tumboni weke hapo sijui. Sasa baada ya kutibia wana wenyewe sasa kule kwenye vifaa vyao ndio walianza kuona bwana kitu fulani kiko hivi kiko hivi kiko. Kwa hiyo nilikuwa nasikia tu kuuma, unasikia hapa kama panauma hapa, mbona kama huku, mbona kama moyo unauma kwa mbali hivyo hivyo. Lakini ningesema kwamba ukisikia kitu fulani ujue umevimba, sijui. Unajua moyo yani viungo vinakuwa na magonjwa mengi mengi. Unaweza ukaona unasikia kuuma hivyo, kumbe ni pressure au kumbe ni vitu vingine hivyo.
Labda kumbe ni kikohozi hivyo tu. Sasa mimi sijui, siwezi nikakwambia kwa sababu umesikia moyo kuuma labda utakuwa umevimba. Hapana, mpaka tena ukatibiwe. Lakini nilikuwa nasikia, unasikia kama kwa mbali unauma. Sikia kama mbona kama hivi mnauma hivyo tu.
Baada ya wewe kujisikia au baada ya kusikia watu wanazungumza, yani madokta na ndugu zako wanazungumza, bwana tumekuona na magonjwa mengine tofauti na sumu. Yani ina maana kusikia kwamba bwana figo yako ina matatizo, Ebola sijui nini nini, ulijisikiaje kwanza baada ya wewe kupata hiyo taarifa kwa upande wako?
Nilistuka kwanza maana alitaja vitu vingi, yani kama tumbo nzima ameimaliza. So nilistuka, nikamwangalia mzee, maana nilikuwa mimi na baba hivyo anatuambia, niko na baba, nikamwangalia. Nikakausha, mimi sikuwa na najisi wana nili basi Mungu ndo atatenda miujiza. Lakini sasa nashukuru Mungu kwa sababu dawa ambazo nilikuja nimepewa huko zilifanya kazi. Nafanya kazi na mpaka sasa hivi ninavyozungumza mambo sio mabaya sana. Najisikia vizuri. Yeah.
Ya kwamba kuna hili kitu gani ambacho uliona kwamba alikizungumza kwa upande wako ukaona kama vile baba anakata tamaa ya kusema kwamba yani sitopona kabisa baada ya kugundulika na haya magonjwa?
Hajasema chochote. Ila kabla hatujaenda sasa Burundi, sasa ndo anapangilia tuende yetu ya mara kwanza bwana. Kuna neno alisemaga hivi tulikuwa tuko naye bwana. Tunaenda kwanza kujaribu na huku. Ikishindikana basi wewe unakuja kusubiria kufa tu. Hiyo ndio neno bwana, nikasema huyu mzee vipi? Hatujafika hata kufika nini, dawa zijakataa mwili. Naanza kuzungumza hivi. Ndio neno ambalo alizungumzaga kama na kukata tamaa. Lakini nashukuru Mungu. Wenyewe wote wanacheka cheka. Sasa yeye kipindi cha nyuma walikuwa na kahuzuni fulani wakiniona. Oh, mwenyewe ukiangalia sura unasema mzee naona ana kitu ambacho anasemea moyoni moyoni tu. Hivyo.
Sawa. Lipi ambalo unaweza kumwambia yule ambaye anatamani pia kufahamu kuhusiana na Ebola? Kwa sababu Ebola bwana, mara nyingi watu hawaifahamu kwenye lugha hizi za kigeni, ina maana Kiswahili au lugha hizi za Kizungu. Ebola mara nyingi baada ya wenyewe kuambia Ebola, kwa sababu unajua kule hospitalini hawakuambia Ebola, ina maana Ebola ni lugha yetu asili. Ebola ndo ugonjwa gani? Labda uwafafanulie vizuri kwenye upande wa.
Ebola sio ugonjwa. Ebola sio ugonjwa. Yaani Ebola ni nani? Ni kitu ambacho yani kiungo fulani ambacho kiko tumboni ndo kina ugonjwa. Ebola. Figo yenyewe sio ugonjwa. Kuna kakitu tu ka ugonjwa kamejiweka huko kwenye figo. Yaani hivyo.
Ina maana kwamba kwenye figo kukiwa kama kadoa fulani au kukiwa maumivu fulani ndo ugonjwa mwenyewe unakuwa.
Hivyo hivyo sasa ako kadoa kanafuata nini? Hivyo wenyewe ndo walivyoonaga huko wakaja kuona kwamba mgonjwa. Lakini siku ile walikuwa wanataja kwa Kifaransa. Kule zaidi sana wanaongea Kifaransa. Mimi mwenyewe Kifaransa inapiga chenga. Ila sasa baada ya mzee kuambiwa ambiwa yeye anakielewa japokuwa diploma sifuri kama mimi hapa. Anakielewaga huko. Nini? Ebola. Hivyo hivyo na hivyo tu. Yeah.
Sawa, kuna msanii mwenzio naye bwana anaumwa sana ambaye ni Swagger Boy. Naye amepata matatizo kama wewe, tuizungumzie naye pia. Na mujibu wa watu walidadisi ya kwamba bwana aliyechangia, kama gisi walivyokuwa wanasema, aliyechangia wewe kuumwa ni mmojawapo pia ambaye aliweka mkono kule kwa jamaa kuumwa. Vipi kwanza taarifa ya Swagger umeisikiaje, na baada ya kugundua kwamba yeye amepewa sumu kama gisi na wewe ulivyopitiaga kupewa sumu?
Mimi kwanza si hakuna mtu ambaye amechangia mimi kuumwa. Hilo kwanza niliweke sawa. Huyo mtu hakuna. Japokuwa kwenye kuna mikono ya watu kwa sababu sumu si unapewa na watu. Lakini hakuna mtu ambaye nimetaja na hakuna mtu ambaye amechangia. Unajua bwana, tunaishi na watu hatujui baba wetu wako wapi. Hatuwajui, tunacheka na mtu, unakula naye lakini haujui vitu ambavyo viko moyoni vibaya ambavyo anakupangia wewe. Kwa Swagger Boy kama amepata hivyo basi tuseme kwa upande mwingine ni mipango ya Mungu. Kwa sababu anasema Mungu anakuwa anapanga, wewe binadamu unapanga, Mungu anapanga ya kwake. Kwa mpaka uje kufa kwanza wanasemaka Mungu sasa ameamua kumchukua mtu wake. Kama utakuwa umekufa kiuchawi ujue Mungu hivyo ndio kasharuhusu. Kwa hiyo sema hapo ni mipango ya Mungu. Tunatakiwa tumshukuru kwa kila jambo tu. Tuzidi kumuombea.
Mambo Mungu amsaidie apone tu, tupambane kama nilivyo hapa mimi mwenyewe. Hivyo. Kwa sasa sijui nisemeje, kwa sababu mbaya hakuwaga anajulikana bwana. Unaweza ukakataa mpaka wazuri, watu ambao wanaweza kukusaidia kesho na kesho kutwa. Kwa kwenye kuishi na watu tusiwakatae kwa sababu waliniwekeaga sumu zamani hivi nimepona, wanaweza kaniwekea, ngoja sasa niwakatae, utakuja kukataa na watu muhimu. Nataka tuishi na watu huku tukimtegemea Mungu, bwana niko na hawa watu lakini wewe ndio unawajua baba wangu wako wapi. Natakiwa sasa unilinde. Hivyo tu. Kwa Mungu akimsaidia tuzidi kupambana tu. Kama ulikuwa na washikaji pambana nao hivyo hivyo, kama wa familia pambana nayo hivyo hivyo. Basi mengine Mungu anajua, atajua mwenyewe.
Wengi sana wanasema kwamba bwana, ushirikiano wako zamani ulikuwa kwenye Kirubi Soshi. Ina maana mlikuwepo na kina Nyago na kina nani. Naye pia alivyokuja hapa kwenye safari yake ya muziki akawa anamtaja Nyago sana, akawa anamdadisi mambo mengi sana, kumchana Nyago kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV tofauti tofauti, ikawa linaleta athari kwa watu. Na walio wengi, baadhi ya mashabiki nilipata kuzungumza nao wakasema kwamba bwana, labda inaweza ikawa sababu ni jamaa, kwa sababu mtu yoyote akiwa anamuingilia kwenye mambo yake lazima apatwe na matatizo mengi kama vile KD Mnyama. Labda kuna ukweli ambao unaweza ukawaambia kuhusiana na hilo pia.
Kwanza mimi nilipewa sumu, tuko pamoja na ndugu yangu. Hivyo tulikuwa tujaachana. Na kuachana kwetu hakukuwa vita yoyote ile ya mimi na yeye, hapana. Na hakuna siku unaweza ukapanda mtandaoni ukasikia kwamba oh KD moto anyago vile na vile alikuwa anafanya hivyo, hiyo hutaiona. Japokuwa kuna maswali nilikuwa naulizwa naingia hivi, lakini utasikia mtu amemtukana hivi na hivi. Kwa hiyo yeye kwa upande wake ameamini kwamba mziki wa hapa unaendeshwa na kiki. Kwa hiyo alikuwa anafanya vile ili kujikuza kwa upande mwingine, kupushi vitu vyake. Ndio alikuwa anafanya. Lakini alikuwa anafanya vile hakuna, sikuwa naona chochote. Sikuwa naona chochote ambacho anafanya au kitu chochote ambacho anajipushi kutokana na kiki zake za kutukana watu. Kwa hivyo sasa mambo ya sumu tuachane nayo. Mimi si kama wamepatiana wenyewe huko sijui, yani sielewi sasa. Hivyo tu tumuombee Mungu, mambo yatakuwa sawa.
Lipi la kuwaambia kwanza mashabiki zako na pamoja na wale ambao wanaowazia vibaya kuhusiana na magonjwa yako zamani na sasa hivi, na upande wa wengine ambao wanapata maradhi kama nayo?
Mashabiki mimi nazidi kuwashukuru tu, kila siku nasemaga hili neno kwa kitu ambacho mlinifanyia, mchango wenu umefanya mpaka leo niko hapa. Nashukuru Mungu kwa hilo. Na kuhusiana na wengine maradhi bwana, tumeumbiwa, yani shida na furaha tumeumbiwa watu. Hauwezi ukakimbia shida, hauwezi ukazikimbia raha, hauwezi ukakimbia hivyo hivyo. Ikija inakuja, shida ikija inakuja. Kwa tuishi tu tukimpambania Mungu wote tupate mwisho mwema. Tusipate ule mwisho ambao hata mtu akiona anasema oh no, hapana, tumuombe tu Mungu tupate mwisho mwema hivyo tu. Yeah.
Sawa. Bwana, nafikiri kwamba umesikia ambayo KD Mnyama amezungumza. Mimi bwana, kwa upande wangu sina comment. Na sina chochote ambacho naweza nikaongezea kwa sababu najua magonjwa bwana ndiyo yanaumbiwa binadamu, lakini licha bwana na kupenda penda kwingi, lakini kuna ukweli bwana. Lakini huo ukweli tutakutana nao kwenye comment kwa sababu nafikiri nyie ndio mna maamuzi sahihi. Kwa upande wangu Suma Kimwanya sina la kuongeza zaidi, lakini kama Gisa alivyozungumza bwana, magonjwa waga yanatokea kwa bahati nasibu, ina maana kwamba ni ajali inatokea popote. Msije mkasema fulani ndo kafanya hivi, fulani kafanya hivi. So naweza nikasema tukutane kwenye uwanja wa comment, utakometisha zaidi sana. Ulikuwa nami Suma Kimwanya kwenye mic, nyuma kamera nilikuwa na Mchina mweusi.